Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Watukufu na darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili, na leo hii tukiwa na kitabu hiki kinachoitwa Umdatu Saliki wa Uddatun Nasiki. Na ikumbukwe bado tutakuwa tunaendelea na babu lului, na leo hii tunaondokea kwenye maneno yanayosema wayajibu ghaslu juz'in min ar-ra'si, na inalazim kukosha sehemu katika kichwa, wasairi ma yuhitu bilwajhi, na baki ya sehemu zile zinazozunguka uso, liyatahaqaqa kamaluhu, ili ithibitike ukamilifu wa huko kukosha. Kwamba mtu anapokosha uso basi na lazim akoshe na sehemu ya kichwa kidogo, kwa maana mkono wake uguse nywele kule zilikotea. Tumefahamiana? Wasairi ma yuhitu bilwajhi, na baki ya sehemu inayozunguka uso, liyatahakaka kamaluhu, ili ipate kuthibitika ukamilifu wa kukosha ule uso. Wasunna, na imesuniwa an yukhallila lihyata, kuwasulia ndevu, min asfaliha, kwa chini yake, bimain jadidin, kwa maji mapya. Wasunnatu wa sunna, na imesuniwa an yukhallila lihyata, kuwasulia ndevu zake mtu min asfaliha, kwa sehemu ya chini yake, bimain jadidin, kwa maji mapya. Baada ya kukosha ule uso, na wengine wamesema kabla ya kukosha ule uso, mtu mwenye ndevu nyingi ambazo hazionyeshi rangi ya ngozi atachukua choto la maji awe anapitisha hivi kwenye ndevu, maji mapya. Tumefahamiana eh? Mara tatu anapitisha hivi, bima'in jadidin, kwa maji mapya. Thumma yaghsilu yadaihi, kisha atakosha mikono yake miwili, maa mirfaqaihi, pamoja na mirfaqi yake. Mirfaqi ni kifundo cha mkono hiki, tumefahamiana eh? Thumma yaghsilu yadaihi, kisha atakosha mikono yake miwili, maa mirfaqaihi, pamoja na mirfaqi yake miwili, thalathan, mara tatu. Kwamba asili ya sunna tutakujiambiwa ni kukosha mara tatu. Fa in kutaat, na utakapokatwa mkono wake, minasaidi, kwa kiungo saidi, kwenye mirfaqi, kwa sehemu ya juu hapo, wajaba ghaslu lbaqi, italazim kukosha hiyo sehemu iliyobakia. Au min masfali lmirfaqi, au kwenye maunga ya mirfaqi, lazimahu, itamlazimu yeye ghaslu rasi ladhudi, kukosha kichwa cha ule mfupa. Tumefahamia eh? Au min aladhudi, au sehemu ile ya ule mfupa, nudiba ghaslu baqihi, yani ikawa umekatwa ule mkono kwenye kichwa nini, kwenye sehemu ile ya adhudi umekatwa hapa, italazim akoshe huku kuliko bakia. Kama umekatwa hapa, italazim akoshe kichwa kilichokuwepo hapa. Umefahamiana eh?
Umekatwa kwa huku, basi akoshe sehemu hii iliyobakia kuendea begani. Thumma yamsahu ra'sahu, kisha atapaka maji kichwa chake. Thumma yamsahu ra'sahu, kisha atapaka maji kichwa chake. Thumma yamsahu ra'sahu, kisha atapaka maji kichwa chake. Fayabda'u, na ataanzia bimuqaddimi ra'sihi, mwanzoni mwa kichwa chake. Fayadhhabu biyadaihi, na ataipeleka ile mikono yake ila qafahu, mpaka kwenye kisogo chake. Thumma yamsahu ra'sahu, kisha atapaka maji kichwa chake baada ya kukosha mikono miwili ile kwa utaratibu huo ulioelekezwa. Fayabda'u bimuqaddimi ra'sihi, ataanzia mwanzoni mwa kichwa chake. Fayadhhabu biyadaihi, ataipeleka mikono yake miwili ila qafahu, mpaka kwenye kisogo chake. Thumma yarudduhuma, kisha atairejeza hiyo ila almakani alladhi, kwenye mahali ambapo badaa minhu, ameanzia kwa hapo. Yafalu dhalika thalathan, atafanya hivyo mara tatu. Ni vipi? Angalieni huku, hili analolifahamisha katika kupakaa maji kichwa, ambalo ndo kwa anachanganya pamoja na sunna huu. Hii ndo mikono yake, akisha kuingiza maji anaweka hapa. Tumefahamiana hapa ndo mwanzoni kwa kichwa, anaileta hivi, halafu anairejesha huku ilikokuweko. Hii ni mara moja. Akisha anaingiza tena, anaweka hapa, analeta huku, anarejesha huku, kisha anatia maji tena, analeta huku, anarejesha huku. Isipokuwa hii kurejesha mbele inazingatiwa sana itakapokuwa zile nywele zake zinageuka geuka, kama zile nywele ni ndogo au nywele kama zetu sisi ngumu, japo hakurejesha wapi, japo hakurejesha mbele. Akipeleka hivi inatosheleza. Yaani kwa yale manywele nini akileta huku yanacharuka zaidi, kwa hiyo akirejesha kwenye ile hali ya huku ndo zitakaa vizuri. Kwa nywele zetu sisi ukipeleka huku ndo zimekaa vizuri, lakini kwa yale manywele mengine ukileta huku ndo yanatawanyika. Kwa hiyo ukirejesha huku ndo yanakaa vizuri. Tumefahamiana eh? Atafanya hivyo mara tatu, faradhi pamoja na sunna hiyo eh? Kwa sababu tumeona kwa madhehebu ya Shafii ni kupakaa sehemu tu ya kichwa, sunna ndo hiyo kupakaa kichwa chote. Kwa madhehebu mengine kichwa chote ndiyo faradhi na ile sehemu tu ya kichwa inakuwa ndiyo sunna kwa wao, kwa sababu hadithi zote mbili zimethibiti na hakuna mshindi wala mshindwa, zina nguvu sawa, imebakia tena ufahamu tu, kwa sababu ndo Mtume kafanya. Sasa ikawa kuna mvutano, alipakaa maji kichwa chote kuonesha ndiyo wajibu, lakini na siku aliyopakaa sehemu kuonesha inajuzu. Wengine wakasema hata ile kupakaa sehemu ya kichwa ameonesha ndiyo wajibu na ndiyo wepesi, na ile kupakaa maji kichwa chote ndiyo sunna. Nani kashinda? Na imekuja akili tu tena, itakuwa kafanya hivi kwa sababu hii. Tumefahamiana eh? Fa in kana aqra'a, itakapokuwa yule mtu ni kipara. Fa in kana aqra'a, itakapokuwa yule mtu ni kipara, au ma nabata sharuhu, au nywele zake hazioti kabisa. Tukisema kipara, nywele zake za hapa mbele zimekwenda mbali kidogo, tumefahamiana. Na tukisema hazioti nywele, ina maana ndo kipara wa kabisa kabisa huyo. Au kana tawila, au ikawa zile nywele zake ni refu, au madhfuran, au zimesukwa, pengine ni mwanamke, au madhfuran, au zimesukwa, lam yundab arradu, Ndo lile tunalosema haisuniwi kunini kuzirejesha nyuma. Nywele za mwanamke zimesukwa, akishapelekea nyuma basi mwanamme hasuki nywele, tumefahamiana. Wala kuzifunga nyuma sio vizuri, kwa sababu ni kujishabihisha na nani? Mwanamke. Ingawa mwaka jana tuko Madina tukamuona askari mweusi kapanda hivi, anaangalia kila upande, nywele zake kafungia huku, tukasema kile chuma. Tumefahamiana, Mwarabu mweusi kama kijana muhuni tu hivi, lakini askari ana mavazi maalum, lakini nywele zake kubwa kafungia nyuma pakubwa hivi, kwa huku ni rasta tu moja kwa moja. Sasa ndo kila mmoja ana ulizi wa aina yake. Tumefahamiana eh? Falau wadaa yadahu, lau aliuweka mkono wake bila maddin bihaithu ma yantaliku bihi alayhi alismu wa huwa ba'dhu sha'ratin wa lam takhruj bilmaddi an haddi rasi au qatara wa lam yasil au ghasalahu kafa. Anasema falau wadaa yadahu, lau aliweka mkono wake tu kwenye kile kichwa bila madi, pasina kunyoosha, bihaithu, kwa namna ambayo balla, sawa sawa, bihaithu, kwa namna ambayo balla, zitaroa zile nywele, hakusukuma hivi, kaweka tu, tumefahamiana. Bihaithu, kwa namna ambayo balla, zitaroa zile nywele, ma yantaliku alaihi lismu, halitaondoka kwake yeye lile jina la kupakaa. Wa huwa baadhu sharati, na hiyo itakuwa ni kwa baadhi ya nywele tu, lam takharuji, ambazo hazikutoka bilmaddi, kwa kurefuka, an haddi rasi, kutokana na mpaka wa kichwa, au katara, au yale maji yakadondoka kwenye zile nywele kwa ule mkono wake alipoweka, walam yasil, wala hayakuteremka chini, au ghasalahu, au akazikosha hasa zile nywele, kafa, itatosheleza, atazingatiwa kesha paka nywele huyo nini, kesha paka maji kichwa. Kaweka tu mkono wake ule ambao umeroa kwenye zile nywele kwa kiasi ambacho zitapata umajimaji. Ma yantaliku alaihi lismu, halitaondoka kwake lile jina la kupakaa. Wa huwa baadhu sharati, na hiyo itakuwa ni baadhi ya nywele la mtakharuji bilmadi, ambazo hazijatoka kwa kule kurefuka kwake, an haddi rasi, zikaepukana na mpaka wa kichwa. Maana minywele ikiwa mkubwa imepita shingo, tena ndio ishatokana na mpaka wa kichwa, haitojuzu kuzipakaa kwa kule chini kwa zile zilizorefuka. Au katara, au yakadondoka yale maji aliyoweka aliyokuweko kwenye mkono, yakadondoka kwenye zile nywele, yani kichwa, walam yasil, wala hayakuteremka, yakawa yanaanguka chini huku. Au ghasalahu, au kakikosha hasa kile kichwa, kafa, itatosheleza, itazingatiwa ndio kishapaka maji kichwa huyo. Tumefahamiana? Fa in shaka, na itakapofanya tabu, naz'u amamatihi, kukiondosha kilemba chake. Mtu ana kilemba, fa in shaka, itakapofanya tabu, naz'u amamatihi, kukiondosha kilemba chake. Amepiga kilemba na kilemba ili kikae kichukue na sehemu ya uso, hamna semaje? Kamala alaiha baada mashi ma yajibu, atakamilisha juu ya hicho kilemba baada ya kukosha sehemu inayolazimu. Umefunga kilemba, tumefahamiana, kiko humu, Utajitahidi ile mara ya mwanzo uziguse nywele katika kupakaa, tena mara zilizobakia unapakaa juu ya nini? Kilemba. Itakapofanya shida, maana ndo kilemba chengine mpaka ufungwe na mama watoto, kila mtu na kibichwa chake, kikija kikitoka ya vichwa vyetu virefu virefu tena hakikai. Tumefahamiana eh? Sasa itakapofanya tabu kuondosha kilemba chake, kwamba kukivaa tena kitampa shida, yeye mwenyewe kavishwa huko nyumbani. Kamala alaiha, atakamilisha juu yake, baada masi ma yajibu, baada ya kukosha pale baada ya kupakaa pale panapolazimu. Baada masi ma yajibu, baada ya kupakaa panapolazimu, tena atakamilisha juu ya kilemba. Tumefahamiana? Kisha baada ya kusahi maji kichwa hapo, thumma yamsahu udhunaihi dhahiran wa batina, kisha atapaka maji masikio yake ndani na nje. Thumma yamsahu udhunaihi, kisha atapaka maji masikio yake mawili, dhahiran wa batina, ndani na nje, bima'in jadidin, kwa maji mapya, thalathan, mara tatu. Thumma simakhaihi bima'in jadidin thalatha, kisha atapakaa simakhaihi, ni sehemu hizi, kwa maji mapya mara tatu. Tumefahamiana eh? Tundu za masikio hizo, mbali ya nini, lakini ndo maelezo hajaisha. Fayudkhilu khinsaraihi, ataingiza vidole vyake vya ncha, fihima, ndani ya masikio hayo. Tumefahamiana eh? Ataingiza vidole vyake vya ncha kwenye masikio hayo kama ilivyo kawaida. Thumma yaghsilu rijlaihi, kisha atakosha miguu yake miwili, maakabaihi, pamoja na vifundo vyake viwili, thalathan, mara tatu. Tumefahamiana eh? Na simakhaihi ndo kharqi udhunaihi, zile tundu za masikio kama tulivyosema eh? Lakini hilo ndo wengine wamelikataa, wanasema halimo katika suna. Tumefahamia na kesha nini ile ya kawaida, tena hakuna kuchukua maji mengine kwa ajili ya kukosha zile tundu, ishatosheleza ile ile mara ya mwanzo. Lakini tena ndo jitihada ya kihadithi na kila mmoja na ufahamu wake. Thumma yaghsilu rijlaihi, kisha atakosha miguu yake miwili, maa kaabaihi, pamoja na vifundo vyake viwili, thalathan, mara tatu, kwamba ndiyo sunna. Tumefahamiana eh? Na hadithi zimethibiti nyingi. Pale tulipotaja upakaji wa kichwa imeonekana pia kwamba katika maji yale yale ya kupaka kichwa na kwenye umaji maji ule ule anapaka na masikio kabisa. Hiyo hadithi ipo, lakini hadithi iliyokwenda nayo wa Shafi ni ile tena Mtume kafanya mara moja tu, tumefahamiana eh? Kasahi kichwa kile alafu akanini masikio. Lakini hizi hadithi ni nyingi na kila mwanafikihi anakwenda na hadithi inayomkinaisha zaidi. Kisoma madhehebu nyingine utaona hivyo. Falau shakka, law alitia shaka, fi tathlithi udhwin, katika kukosha mara tatu kiungo, akatia shaka kwani mara tatu zishatimu, akhadha bil aqalli, atachukua kwa nini uchache. Falau shakka, law alitia shaka, fi tathlithi udhwin, katika kukosha mara tatu kile kiungo, akhadha bil aqalli, atachukua kwa uchache, kwamba bado hajakosha mara tatu. Fayukamilu thalathan yaqina, atakamilisha mara tatu kwa uhakika. Umefahamiana eh? Wayuqaddimu al-yumna, na atatanguliza kuliani, min yadin, kwa ule mkono wa rijli, na mguu. Na hiyo ni katika sunna, anapokosha viungo viwili viwili, tukitoa masikio lakini basi anzie kuliani.
Wayukaddimu lyumna, na atatanguliza kuliani, min yadin wa rijlin, kwa ule mkono na mguu. Tumefahamiana eh? La kafa, tumefahamiana eh? Sawa sawa, la kafa La kafin ndiyo eh? Si kwenye kiganja na nini, wa khaddin bikhai eh? Makosa ya uandishi. Wa khaddin, na kwenye utama, wa udhunin, na kwenye sikio. Fayutahiruhuma daf'atan, atataharisha hiyo kwa msukumo mmoja. Akitia maji kwenye viganja, umefahamiana, anasugua hiyo, anakosha kwa msuguo mmoja. Na kwenye kukosha uso kule vile vile, asijakazia huku alafu akaja huku, ataanzia huku tu kama ni suna na nini moja. Tumefahamiana eh? Wayuqaddimu al-yumna, anatatanguliza kuliani, min yadin wa rijlin, kwa kwenye mkono na mguu, la kafin, si kwenye kiganja, wa khaddin, na kwenye shavu, wa udhunin, na kwenye sikio. Fayutahiruhuma dafatan, atayataharisha hayo kwa msukumo mmoja. Wayutilu lghurrata, na atarefusha weupe wa uso. Ghurra inakuwa ni zile sehemu zinarong'ara katika uso, zile ambazo zinafunikwa sana na kilemba au kofia, au ndo aghlabu zinang'ara kwa sababu ya kufunikwa funikwa sana. Wayutilu lghurrata, atarefusha kukosa sehemu za uso mpaka aguse nywele. Bi an yaghsila, nayo ni kukosha, ma wajihihi, pamoja na uso wake, min raasihi, sehemu ya kichwa chake, wa unukihi, na shingo yake, zaidan anil fardhi, kwa ajili ya kuzidisha kutokana na nini? Faradhi. Zaidan anil fardhi, kwa ajili ya kuzidisha kutokana na mahali pa faradhi. Watahajili, na sehemu za tahajili. Tahajili inakuwa ni sehemu za mikono. Tumefahamiana eh? Sehemu gani za mikono? Anakosha mpaka karibu kwa pani huko. Bi an yaghsila fawqa mirfaqaihi, nao ni kukosha kwa juu ya mirfaki yake miwili, wa kaabaihi, na kwenye kaabu zake. Ina maana tahajili inakuwa sehemu ya mikono na nini na miguu, kwamba anakosha mpaka nusu miundi. Wajibu ni kukiuka vifundo viwili, lakini anakosha mpaka nusu muundi. Tumefahamiana? Na ile mirfaqi anakosha mpaka karibu kwa pani. Na kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa, ya Rasulullah, watu siku ya Kiyama watakuwa ni wengi, utaujuaje umma wako? Akawaambia kwamba hivyo kama kuna mtu ana wanyama wake, yule anabaka, yule ana nini, kwa kuwa ndo amechanganyika tena mchunga asimjue mnyama wake. Akawaambia, sikilizeni, yudauna ummati yauma alqiyama, utakujaitwa umma wangu siku ya Kiyama, ghurran, unang'ara sehemu za uso. Tumefahamiana? Muhajjalin, unang'ara sehemu za mikono mpaka huku na kwenye miguu, min athari lului, kwa alama ya udhu waliokuwa wakiutia ulimwenguni. Na hapa ndo tunapata dalili mtu asiyeswali siku ya Kiyama atakuwa hana nuru, kwa sababu nuru itakayopatikana ya kimtihani ni kwa sababu ya kutia udhu, na mtu asiyeswali hana sababu ya kutia udhu, au anayo? Hana. Tumefahamiana eh? Siku ya Kiyama umma huu utajulikana tofauti na umma nyingine kwa athari za udhu waliokuwa wakiutia ulimwenguni. Mtu aliyekuwa haswali hana nuru siku hiyo. Waman lam yaj'al llahu lahu nuran fama lahu min nurin. Na ndiye Abu Huraira akasema, faman arada an yutila ghurratahu falyafal, anayetaka kurefusha kukosha sehemu hizi za uso mpaka akagusa nywele afanye hivyo, kwa sababu siku ya Kiyama utakujaitwa umma wangu ukiwa na hali kama hiyo.
Tumefahamiana eh? Tunamalizia kwa kusema hivi, wa ghayatuhu, na upeo wake, istiabu al-aludi wasaqi, ni kueneza ile kukosha tahajili ile weupe ule wa miguu na mikono. Upeo wake ni kueneza maji ile adhudi, yani huku kati ya maji yakakurubia kwa pani, wasaqi, na kwenye muundi ukakosha sehemu ya muundi, ndo utakuwa ushakosha ile tahajili, ili siku ya Kiyama uende kung'ara viungo hivyo. Waiwali al-a'dhaa, na atafuatanisha katika ile kukosha viungo. Hiyo ni sunna. Akitoka kiungo hiki anakosha hiki, akitoka hiki anaingia hiki. Falau farraqa, lau kama atatenganisha kati ya ule ukoshaji, kwanza kakosha uso, alafu akapiga simu, alipokwisha akakosha kiungo chingine, kwanza akahesabu pesa zake mathalani, au akaja mtu akazungumza, walau tawila, ningaa kwa muda mrefu, saha itasihi. Kiungo kimoja akakosha dakika 10, akakaa nusu saa hajakosha chingine, akakaa dakika 20, akaacha kazi zake, akaenda akakosha chingine. Kwa vile hajatokwa na udhu, udhu utasihi bighairi tajdidi nia, pasina kuleta upya ile nia, nia yake ndo ile ile. Tujalie simu yako inapigwa sana, kuja kuiangalia, lo, kumbe ni mtu unaweza ukazungumza naye, lakini utakuwa umekosa thawabu za kufuatanisha. Au simu yako imeanguka, tumefahamiana, ikaingia maji, basi muda wote ule ulioshughulikia kule, ukirudi tena kutia udhu, inajuzu kuendelea mbele pasina kutia nia nyingine. Hapa tutaweka Fa in faraka, atakapo tofauti tenganisha, yani atakapofarikisha kati ya kukosha kiungo hiki kisha kile, tawila, kwa muda mrefu, saha itasihi, utasihi udhu wake, bighairi tajdidi nia, pasina kuleta upya nia. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Tunawashukuru wale wote ambao watakuwa wanafuatilia darasa zetu hizi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu yenye manufaa na aturuzuki kufanyia kazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.